Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS kimelaani ongezeko la matukio ya utekaji na watu kupotea nchini, kikitoa orodha ya watu 83 waliofikwa na kadhia hiyo. Taarifa ya TLS. TLS katika taarifa kwa umma iliyosainiwa na rais wa chama hicho Boniface Mwabukusi ilipendekeza kuundwa chombo maalum cha kudumu cha kuangalia utekaji wa vyombo, utendaji wa vyombo vya dola ili kuhakikisha vinafanya kazi kwa mujibu wa katiba na sheria. TLS ilimshauri Rais Samia kuunda tume maalum kuchunguza matukio yote ya kupotea kwa watu, kutekwa na kuteswa, ikiwemo tangu mwaka 2016 hadi mwaka 2024. Watu 83 wamepotea, kutekwa na wapo waliopatikana wakiwa wamekufa, majeruhi, huku wengine hawakupatikana hadi sasa. Baraza la uongozi la TLS kupitia taarifa hiyo ilisema chama hicho kinaendelea kufuatilia matukio hayo kwa ukaribu na kiko tayari kushirikiana na vyombo vyote vya dola katika kuhakikisha wahusika wote wa matukio hayo wanafikishwa katika vyombo mbalimbali vya haki ili haki ionekane inatendeka. Hata hivyo, tunatoa rai kwa Watanzania wote kuwa makini wakati wote na kutokubali kuitwa au kukutana na watu wasiowajua au kwenda mahali wasipopajua, na ikibidi sana wawasiliane na wakili yeyote kabla ya kukutana au kwenda mahali wasipopajua, ilisema taarifa ya TLS. Watetezi wa haki. Kutokana na taarifa ya TLS, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC na mtandao wa watetezi wa haki za binadamu THRDC kwa nyakati tofauti walieleza mapendekezo ya chama hicho ndiyo kilio chao cha muda mrefu, wakidai matukio yanayohusishwa na jeshi la polisi hayawezi kuchunguzwa na jeshi hilo hilo. Utendaji wa jeshi la polisi pia ulizungumziwa na Tume ya Haki Jinai mwaka 2023 chini ya mwenyekiti wake Jaji Mohamed Othman Chande, ikipendekeza katika ripoti iliyowasilishwa kwa Rais Samia jeshi hilo kufanyiwa tathmini ya kina, kulifanyia maboresho makubwa ili kuondoka ama kuondoa kasoro za kiutendaji. Mkurugenzi mtendaji wa LHRC Anna Henga alisema mapendekezo ya TLS nao wamekuwa wakiwapendekeza kama hivyo, hasa uwepo wa chombo mahususi cha kuangalia utendaji wa vyombo vya dola, kwani katika mataifa mengine kinakuwepo kikatiba na kinakuwa huru. Mtu anapopotea na polisi ndio wanatuhumiwa, nani ataichunguza polisi? Hakuna. Hivyo hakutakuwa na uwajibikaji. Kauli ya TLS ni nzuri, alisema. Henga alisema tamko la TLS linaonyesha namna chama hicho kinavyorejea kwenye misingi yake kuisaidia nchi kwenye masuala ya kisheria. Mratibu wa THRDC Onesmo Olengurumwa alisema tamko la TLS wanaliunga mkono. Kimsingi yaliyosemwa na TLS ndiyo mambo ambayo nasi tumekuwa tukishauri. Tunawashukuru nao kwa kulibeba jukumu hili, alisema Olengurumwa. Alisema matukio ya utekaji na kupotea watu nchini ni mengi kuanzia mwaka 2019 mpaka sasa, takwimu walizonazo zikionyesha takribani watu 200 wakiwamo watoto. Alisema kinachowashangaza ripoti za polisi kwa mwaka jana hazijawekwa matukio ya utekaji, badala yake wanaweka matukio ya watoto kupotea, akihoji sababu ya matukio hayo kufichwa. Kwa miaka ya nyuma, Olengurumwa alisema polisi walikuwa wakitoa taarifa za watu kutekwa, lakini sasa wamekuwa wakizificha. Hiyo jeshi hilo haliwezi kujichunguza, ndiyo maana mapendekezo yanayotolewa ni uwepo wa chombo huru cha kulichunguza. Yapo matukio ya utekaji hufanywa na wananchi kwa wananchi, na haya polisi hawahusiki. Utekaji mwingine ni ule unaohusisha vyombo vya dola, alisema. Matukio yanayotajwa kufanywa na vyombo vya dola Olengurumwa alidai ni kutekwa kwa wanaharakati, wanasiasa na wafanyabiashara. Polisi wanatuhumiwa. Kwa nini serikali hawataki kuelewa hilo? Sio utekaji tu, hata rushwa, ukatili na watu kufia kwenye vituo. Ni lazima tuwe na chombo cha kulichunguza jeshi hili, alisema. Baadhi ya matukio. Rejea ya baadhi ya matukio yaliyotajwa na TLS yakihusisha utekaji na watu kupotea ni tukio la mkazi wa Kigoma Lilenga Lilenga aliyetekwa Mei 11, 2024, Donald Mboya mkazi wa Kagera aliyetoweka Juni 24, 2024 na kutopatikana hadi sasa. Tukio jingine ni la Baraka Majiga aliyetoweka Juni 5, 2024 Dar es Salaam na Edgar Mwakabela aliyetekwa Juni 23 Dar es Salaam na kupatikana Juni 27, 2024 mkoani Katavi akiwa na majeraha. Chama hicho cha wataalamu wa sheria kilisema kinasikitishwa na jeshi la polisi, kikieleza mara kwa mara jeshi la polisi limekuwa likikanusha kutokea kwa matukio hayo, lakini baadaye inakuja kubainika kwamba matukio hayo ni ya kweli. Mara nyingi polisi limekuwa likiwakamata raia wema wanaotoa taarifa hizo kwa kile kinachosemekana kusambaza taarifa za uongo badala ya kufanyia kazi taarifa hizo kwa mujibu wa katiba na sheria zinazowapasa kufanya wajibu wao wa kulinda watu na mali zao, ilisema taarifa ya TLS. Uwepo wa matukio ya utekaji, TLS imesema ni kinyume cha ibara ya 13 kifungu cha 6e na 14 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mikataba ya kimataifa inayozungumzia haki za binadamu na inayozuia uteswaji wa watu. Ili kutimiza matakwa ya kisheria, TLS ililitaka jeshi la polisi kufanya kazi yake kwa weledi kwa mujibu wa katiba na sheria ili kuhakikisha usalama na ulinzi wa wananchi na mali zao unaimarika. Hii ni habari kutoka katika gazeti la Mwananchi la Jumapili Agosti 11, 2024 ambayo inasema TLS yataja watu 83 waliotekwa na kutoweka.